Hi, naitwa Gathiu and in this video tutaangalia choosing the pages to print in a large document. So sometimes you may not need to print every page of a large document. So for example, unaweza kuwa na document kama hii ya April holiday assignment form 1 all subjects. Hii document iko na 66 pages. And let's say out of all these assignments, hii iko na subject zote, unataka tu English. So lazima uchague uende mahali English iko and then you print only the pages that contain the English subject. Haya. Now let's go back to our notes. Printing applications provide several options to help you select exactly what you need, as shown in the following image. So hii inaonyesha choosing the pages to print in Word and in Adobe Acrobat. Tutaangalia hiyo more deeply. So depending na software yenye unatumia kuprint, tuseme unatumia Microsoft Word, tuseme unatumia Adobe Reader, whatever software yenye unatumia kuprint iko na hiyo option ya kuprint some of the pages or a specific page or just whatever you want. Most softwares iko na hizo options. Now let's look at them one by one. Tuanze na hii print all pages. This option is used when you want to print the entire document from start to finish. Wacha tuone example kwa Microsoft Word. I'm pressing Control and P on my keyboard. Hiyo ndio shortcut ya printing. Sasa hii option inakuanga hapa. Settings. Sasa hii iko print all pages, inakwambia the whole thing. So if you want to print the whole document, you just click on this option and then you print. Then the printer prints everything. Haya, tuangalie example kwa tuseme hii Adobe Reader, Adobe Acrobat. Control P. Unaona pia iko na option ya pages to print. Pages to print, kama unataka kuprint kila kitu, just click on all. Actually it's the default, ndio imechaguliwa, and actually ndio itakuwa imechaguliwa most of the time. Juu in most cases nataka kuprint everything, and then you just click on print and then it's going to print the whole thing. Haya, kuna hii option nyingine ya current page, printing the current page. Hii inasema print only the page currently displayed in the application. Now, before selecting this option, ensure you have scrolled to the exact page you want to print, making sure the entire page is fully visible on the screen. Avoid scrolling too close to the top or bottom of adjacent pages, as this might cause the wrong page to be printed. Haya, hii inamaanisha nini? Kuna hii option ya current page. Let's go to File, Print. This is Word. Na iko na hii print current page, na hapa inakuexplainia ni just this page. Now current page si yenye unaona hapa, ni yenye umefungua hapa. Sasa tunasema unafaa kuavoid kukuja hapa karibu na, unaona hii page imeanzia imeisha hapa na ingine ikaanzia hapa. So before you go to print, ensure hiyo page unataka kuprint ndio tu peke yake inaonekana kwa screen. Isikuwe kama hapa, hii page inaonekana, hii page 12 na hii page 13 pia inaonekana. Ikue umescroll kabisa such that ni page 2 moja inaonekana. Haya, let's do the same in this case. In this case, hii page imegawanyishiwa hapa. So to be sure ile page una print, ukitumia option ya current page, make sure you scroll to a specific page. Tuseme tunataka kuprint page, let's use this example. Tunataka kuprint page 35. Let me scroll quickly. Haya, tuseme tunataka kuprint this page. Sifai kuleta kuscroll hapo, kuscroll to the, yani katikati ya 34 na 35, Unafaa kuscroll, make sure only that page is visible regardless of the view. Unaweza kuwa na view inaona page yote ama page part of the page. Just make sure huoni page mbili, and then you go to File, Print. Kuna kitu nataka tu observe hapa. Kuna hii print preview yenye inakuonyesha kenye kitaprintiwa hapa. Ukiclick current page, and I want us to note at current page yetu hii iko na haka kapicha ka blue copper sulfate. Ukikuja kwa File, Print, alafu click hii current page, utaona hii print preview imeleta that photo ya hii experiment. So it means current page, or basically current page ni page yenye uko hapo uko ndipo huwa ina print la, na hii kama hii Adobe Acrobat inaonyesha vizuri ni page gani hiyo hapa kwa print preview. Ukisha click current page, ukienda kwa page ingine, again this one has no picture, you file, print, and then you click on current page, you'll see the preview there. Na ukiprint hiyo page ndio utakuwa ukiprint. Kitu ya kunote hapo ni ati usikue katikati ya page mbili, ukue kwa hiyo page. Haya, number 3, you want to print a specific page. So if you want to print only one specific page, enter its page number in the pages or page range box. For example, if you want to print page 5, simply type 5 in the box. Haya, sasa tuseme nataka kuprint a specific page. Tuseme kama hii ni page 13 kwa hii document. Tuseme nataka kuprint hii page. So nikikuja kwa Word, nitakuja tu kwa file, ni print, alafu kuna hii pages, hii option ya pages iko hapa, na actually ukiguza hii ama ukiwekelea mouse hapo for some time or click on this, itakuonyesha explanation ya hiyo box. So kama nataka kuprint a specific page, I know this is page 13, na pia hapa chini inaonyesha this is page 13 of 38. Just come here, file, print, and say I want a specific page, which is page 13. Na hiyo ndio page 2 peke yake itaprintiwa. Okay, hii print preview ya Word haiondoi hizo page zingine, inazileta zote bado, lakini ukiamua kuprint itakuprintia tu hiyo page 13. Ukiclick hapa print. Na it's also good to know that hata kama document yako haina page number kama hapa, unaweza tumia hii, we call this the status bar, uangalie ni page gani yenye inasema hapo, and then you'll be able to print that specific page kama uko kwa Word. Kama ni kama hii Adobe Acrobat, nataka tuangalie hii page 35, hii page 35, na pia unafaa kuangalia na hii, make sure zina match, or if they are not matching, unafaa kutrust hii namba unaona hapa juu. Wakati mwingine unapata document kama hii document, page number zake hazipelekani na page number za hii. So unaona kama tuseme kama unapata page number hapa ni page 2, lakini bado hapa ni 2, which is okay. Hapa ni 3 na pia hii ni 3, which is very okay. Lakini kuna document zingine utapata ile page unaona hapa sio yenye iko kwa document. In that case, always trust the number on the app that you're using to print. So trust hii number. Hii inasema 3 out of 66. Hii 3, kama unataka kuprint page 3, make sure when you go to page 3 inakuletea ile page, the page that you actually want. So kama kuna difference ya hii page, the page on the app and the page on the page, the actual document, unafaa kutumia hii page iko hapa.
Now wacha tuseme nataka tu kuprint page 35. I want us to see page 35. Naangalia hii ndio niende kwa hiyo page 35. Hii bado page iko na hii picha. Go to file, print. And now naweza amua sitaki hii current page. Nitaweka hii pages. Na unakuja hapa inasema 1 to 66, unafuta hapo, unaweka nataka tu page 35. And when you click anywhere else, it will go, itakuonyesha kwa print preview. Hii sasa Adobe Acrobat itakuonyesha that is the page on the preview yenye unataka kuprint. So kama unajua the specific particular page that you want to print, unaweza pia weka the page number as long as you are sure hii page number 35 itatoa that specific page that you want. Haya. Then we have a number that is a print a specific page, and then we have a print a specific range. Now using hyphens in the pages or page range box lets you specify a continuous range of pages to print. For instance, entering 1 to 10 will print all pages starting from page 1 through to page 10. So itakuprintia from page 1 to 10. Similarly, 24 hyphen 30 will print pages 24 to 30. And the hyphen acts as a connector between the starting and ending page numbers, ensuring that all pages in between are included in the print job. Haya, wacha tutumie hii PDF reader, Adobe Acrobat pia, because actually documents siku hizi zinakuwa zikiwa in form of PDF, but si kusema ati huwezi fanya hivyo kwa Word, bado unaweza fanya hivyo, lakini nataka kudemonstrate na hii. Haya, tuseme tunataka kuprint biology kwa hii document. Hii document tulisema April holiday assignment 2020 form 1 all subjects. So student wetu anatuambia nataka unitolee from page 20, I mean no, nataka unitolee biology. So you have to scroll through, tafute mahali hii ni geography, there is English, agriculture, biology. Haya, so unaangalia mahali biology imeanzia page 20. Make sure you note that imeanza page 20 ikaishia page ngapi? Scroll, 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 scroll. Haya, page 28 ndio business imeanzia, so ni kusema biology imeishia page 27. Make sure you check this number here. So tunataka print from page 20 to page 27, juu hizo pages ndizo ziko na biology peke yake. You can see this state, if you use this view, you can see what are enzymes. Hii ni biology. State the main properties of enzymes. So 20 to 27. So ukikuja kwa kuprint, unakuja kwa file, print, alafu unaambia your print dialog box, nataka from page 20, unakuja hapo kwa hii box ya pages, unaweka 20 hyphen to page 27. Hyphen inaweza kuwa na space ama ikose kuwa. Yangu huwa nashikanisha. It is still going to work. Whether you put 20 space hyphen space 27 itafanya, ama useme tu 20 no space hyphen no space 27 bado itafanya. So actually this is very good. Hii print preview ya hii iko sawa sana. Juu actually sasa hata inakuonyesha, you can see some biology here. Na ukiscroll hii actually hii itakuonyesha tu pages zenye ita print na inakuambia hizi ni page 8, page 8 of 8. So ukiclick tu ya kuprint, ina print to only those pages. So if you want to print a specific range, you use hyphens. First page, hyphen, last page, and then you just hit on print. That is in the box. Kama ni kwa Word, unaweza fanya the same.
If kama nataka kutoa hizi notes zote za printing up to page 13, naweza kuja hapa ni control P. Unajua hii document ya page 30, ya 38 pages. So naweza kuja hapa niweke to 1 to 13 and then I'm just going to click on print na itaniprintia tu hizo page from page 1 to 13. Computer ni vile umeiambia. So ukiambia from page 1 to 10 ndizo itakuprintia. Haya. Then we have custom page selection. Number 5. Now, when using custom page selection, commas allow you to separate individual pages or ranges that you want to print. For instance, entering 1, comma, 3 to 5, comma, 8 in the pages box will print to print page 1, alafu we print pages 3 to 5, alafu we print page 8. So the commas acts as a divider between selections, letting you combine both individual pages and page ranges in one print job. Now, haya, let's make this more interesting. Tuseme, wacha tukuja bado kwa document hii, document yetu ya assignments. Let's cancel that because you're not actually printing, tuko class. Haya, tuseme tunataka kuprint subject mbili peke yake. Tunataka kuprint English na biology, na pia to print the cover page. Haya, so sasa cover page, obviously hii ni page 1, hata imejiandika hapa. Usitrust hii page sana, trust yenye unaona hapa. Haya, so hii ni page 1 na tunataka kuiprint. So kitu moja, to print page 1, alafu tunataka kuprint English. So we scroll to where English is. English nayo inaanza page 8, as you can see, inaishia page ngapi? This page 15 ndio agriculture inaanzia. So English imeishia page 14. So it is from page 8, this is 8, to page 14. Yeah. So note that na print page 1, you share record. Then we are going to print from page 8 to 14. Alafu pia tunataka kuprint biology. Cha tuone, turuke agriculture, you are to print. Alafu biology nayo imeanzia from page 20. You can see here. Tuangalie imeishia wapi. Haya, business imeanzia 28, so biology imeishia page 27. So it is from page 20 biology to page 27. Haya, so tunataka kuprint cover page, that is page 1, to print English from page 8 to page 14, alafu biology from page 20 to 27. Let's go to our file, print dialog, I'll simply control P. Ukuje hapa kwa hii box, futa kenye iko. Haya, sasa unaiambia nataka page 1 comma. So you use a comma as a full stop, nimeweka kwa kuweka comma. Unaweka comma kuiambia kwanza print page 1, alafu utulie. Alafu uprint English ni from page 8 to 14. Unaona? Unaiambia sasa ruka hizo page zingine zote, enda kwa page 8 to 14, hizo nataka comma. Haya, alafu print from page 20 to 27, hiyo ni biology. So hizi commas zinaambia hii Adobe ikiprint, iprint page 1, alafu iprint from page 8 to 14, alafu iprint from page 20 to 27. So ukisha click print, ita print hizo page zote zikiwa zimefuatana. Iprint 1, iruke hizo zingine, iende kwa 8, iprint 8, 9, 10, 11, 12, 13 up to 14, iruke hizo zingine ziko hapo, ianzie, iruke 15, 16, 17, 18, 19, alafu sasa ianze na 20, iprint hadi 27. So to separate, you use the comma, and then the hyphen is the range from this page to a specific page. Sasa the only thing to note ama challenge, Yenye inaweza kuwa ni tuseme kama unatumia a double sided printer yenye ina print, inageuza karatasi, inaandika hii side na inaandika hii side nyingine. Hii inaweza shikanisha documents zako. In most cases hapa tunataka cover page, English na biology. Let me first cancel this. So unaweza pata English mahali imeishia, printer yako inageuza karatasi inaanza agriculture kwa karatasi moja. Karatasi moja, that is a sheet. Front side imeandika imemaliza English, alafu ukigeuza karatasi imeanzia hiyo biology hapo. Probably hiyo sio vile ulikuwa unataka. Unataka cover page itoke ikuwe kando, alafu English itoke ikuwe kando, alafu biology itoke ikuwe kando. In that case lazima uprint separately, huwezi shikanisha na koma vile tumesema hapa. Lakini kama hakuna shida, hizo document zote zitoke zikiwa zimeshikanishwa such that hadi ukigeuza hadi page ya mwisho ya subject moja ikuwe on the front side of the last page, alafu on the back page ikuwe subject hii ingine imeanza hapo. Kama una shida ya hiyo, unaweza tumia hii option ya commas. Lakini kama hutaki hivyo, kwanza print page 1, uprint haya, alafu ikisha print ukuja hapo uandike 8 to 14, uprint. Alafu ikishamaliza hiyo English, uende kuja hapo uweke 2027, alafu uprint. Alright? Sasa hapo utakuwa na documents separate, separate, separate. Kama huna shida zishikane, kuja tu hapo uandike 1 cover page, then from page 8 to 14, then from page 20 to 27. Sasa hii itatoka ikiwa one document with the pages that you have selected, lakini zinaweza shikana. Hapo tumetoka. So that is on custom page selection. It's actually a very nice method. Haya, number 6, odd or even pages. Now this is useful for double-sided printing, particularly on a single-sided printer. Excuse me. Now you can print odd numbers pages first. That is page 1, 3, 5, 7, 9, etc. Then reload the paper to print even numbered pages on the other side. So kama umewahi fanya kazi na one-sided printer, like most of these small small Epson printers, tuseme kama unataka, usually ina print one side, lakini kama unataka kuprint document imeprintiwa on both sides, lazima kwanza uprint what we call the odd pages. You print page 1, alafu page 3, iruke iende 5, iruke iende page 7, alafu iende page 9. Haya, ikishafanya hivyo, alafu unageuza karatasi. Zikishatoka, ile page 1 ilikuwa imeprintiwa itawekwa page 2 on the back side. Ile page 3 ilikuwa imetoka iwekwe page 4 on the back side. Ile page 5 ilikuwa imetoka iwekwe page 6 on the back side, 7, 8 and 9 and 10, kama that is how they are following each other. So kuna hiyo option ya print odd pages like here. Actually, this one does not have, because iko na option ya manually print on both sides. I'll explain that. Acha kwanza tukuje hii kwa hii, tufute hizi. Acha tukuje hapa kwa Acrobat. Control P to print. Then pages to print, we don't want all, we don't want current page, we don't want pages. Tuseme tunataka kuprint na Epson, which is a one-sided printer. Let me select this one.
And then I go to more options. I can tell it odd or even pages. Kuna hiyo option iko hapa. Niambie nataka odd pages only. Okay? Kwanza I print page 1, iruke 2, I print 3, iruke 4, I print 5, iruke 6, I print 8. Ikishamaliza kuprint hizo odd pages, alafu sasa nirudi tena nikuje nichague even pages only, alafu nirudishe hizo karatasi kwa printer, I print page 2, 4, 6, 8, 10, and then you'll have a double-sided document. Okay, inaweza kuwa gumu kidogo kushika theoretically, but practically, if you do that practically, you'll understand. But if you have a double-sided printer, hakuna haja ya kuprint odd or even pages juu printer yako inageuza karatasi automatically. Haya, sasa kuna hii option nyingine ya Word. Sasa kama hii Word haina hiyo option ya what you call, okay, not all pages. Wacha tuchague hii yenye haina both sides. Epson L8150, L1850. Alafu inakuletea hii manually print on both sides. Note kitu moja umeona hapo, depending na printer yenye umechagua, options zina change. Tuseme iko ni Minolta. Juu hii inaweza print both sides, options zake zina change kama hapa. Ukichagua hii Epson L1850, 1850, unaona ina change hapa. So hapa kuna hii manually print on both sides. As you can see or not, Word haina print odd pages alafu print even pages. Hii iko nayo ni manually print on both sides. Ukisha click hii alafu uprint, what will happen is that Word ita print odd pages kwanza, that is 1, iluke 2, 3, 5, 7, 9, alafu zikisha print inakuwa alert imemaliza. Okay? Alafu inakuambia wewe make sure zikisha print zote urudishe kwa karatasi alafu ufinye okay. Sasa ukifinya okay ina print the odd pages. If I get time to record your video how to print odd or even pages, but for now we stop it at that. Haya, finally, print selection. So some programs like Microsoft Word and Excel allow you to print only a specific portion of your document by using the print selection option. Now to do this, highlight the text or data you want to print before opening the print dialog. Once the selection is made, choose the selection option in the print settings, and the program will print only the highlighted option. This feature is useful for printing specific parts of a large document without having to specify page numbers or ranges. Nataka kuonyesha example na hii Excel, because actually Microsoft Excel ni place moja ama ni software moja yenye huwa ina print sana na hii ya print selection. So print selection basically inamaanisha unataka kuchagua kenye unataka kuprint. So unakuja hapo una select na mouse or whichever method of selection, borake tu select. Nimeselect hii part ya rental houses quotation up to that point yenye iko na subtotal. Then nikikuja kwa file print, kuna hii part ya print active sheets, print entire workbook, print selection. Inakuambia only print the current selection. Unachagua hii. Ni kama kuiambia kenye nimeselect ndicho nataka uprint. So actually hii print preview inakuonyesha hii ndio tu itaprintiwa, only the rental house Quotation, first phase quotation ndio itaprintiwa juu ndio tumeselect hapa. In case you select to second phase, go to File, Print, Print Selection, utapata imekuletea to second phase. So that is it. So print selection, if you print active sheets, print everything, print entire workbook, print everything, print selection kenye tu umeselect. If tuseme uselect hiyo alafu upress control, uprint, uselect second phase. Let's see how this behaves. Print and then print selection. Okay. In that case it doesn't work with two selections, lazima tu select two selection moja. Kama hiyo, file, print, selection. Ina select, ina print tu hiyo. Aya, Microsoft Word pia ina work the same. And before you go to Microsoft Word, actually, let me show you. If you have not selected anything, here option ya print selection. Okay, actually he may select line to houses quotation. So actually, in any case, utakuwa na a selection somewhere. So unaona mahali ume select ama mahali ume click ndipo ita print. Mahali ume click ndipo ita print in this case. Yeah. Select kubwa ina print hiyo. Select one cell ina print one cell when you select selection. But Word, Microsoft Word behaves differently. Ukikuja kwa Word alafu print, alafu iambie unataka kuprint selection, print selection. You see this one is grayed out. Huwezi select hii hata uclick mara ngapi, juu inakuonyesha hakuna kitu umeselect. Lakini Excel nimeona ina behave differently, juu hata ukiclick cell moja uambie print selection, ina print hiyo cell moja. Lakini Word lazima uselect kwanza. Tuseme tunataka kuselect hizi notes tumeandika, hizi points from point number 1 to point number 7, to select sasa hiyo. Then you go to File, Print, alafu unaiambia selection. Unaona sasa selection unaweza select just what you selected. Print preview bado inakuonyesha kila kitu, lakini ukiprint ita print only just what you selected. Okay, if you select only point number 1, file, print, print selection, just what you selected, it's going to print exactly that, whatever is selected. Here, print all pages. Now, I know this lesson imekuwa ndefu, but finally, one final thing. Wakati mwingine unaweza pata document iko na sections kama hii kitabu. I have this ebook which is written by Robert T. Kiyosaki, a very good book inaitwa The Cash Flow Quadrant. Lakini nataka tuangalie the paging, the vile pages ziko. Sasa hii page, unaona ukiwa kwa hii page nimefungua na Adobe Acrobat. Hii si page 1, ni Roman 1. Ukiscroll, let me use this view ya fit one page. Ukiscroll in, so umeanza Roman 1, Roman 2, Roman 3, Roman 4, Roman 5, Roman 6, all the way to Romans zimeishia wapi? Romans zimeishia hapa XXIV. Haya, alafu sasa inaanza page 1 hapa 2 3 4 5 6. So ni vizuri ku pay keen attention in case ujipate una print a document like this one. Sasa ujue lazima ufuate page numbers vile zimejiandika hapa. Tuseme unataka kuprint from page 1, and now in this case you have to specify kama ni Romans ama ni numerals. So kama ni from page I to, tuseme tunataka kuprint hii introduction yote to XXIV.
Ukikuja kwa kuprint lazima go to file, print, useme nataka kuprint from Roman 1 to I to XXIV. Click print preview, utaona ni inaishia hapo kwa the first 24 pages. XXIV. You get it? Hii ukiprint page 1, hutakuwa ukiprint the cover page, utakuwa ukiprint the page 1. Hii inasema which quadrant are you in, na hii ndio page 1. Unaona hii, which quadrant are you in? This is the page 1. So kama unataka kuprint hii page 1 cover, hufai kuweka 1, unafaa kuweka Roman 1 which is I. Unaona page 1 of 1, that is a print preview. So ni vizuri ku pay keen attention ukijipata una print document kama hii. Lazima uspecify kama ni Romans ama ni numerals. Kama unataka kuprint from hii page ya kwanza hadi page number 10, ujue sasa utakuja hapa ufile print, alafu ukuja hapa from I to 10. Sasa itaanza na ile page I Roman 1 up to page 10 ya numerals. So hii page 10 itakuwa hii. Actually this is a, it's coincidentally a blank page. The page 10 is a blank page. Lakini hii part 1, the cash flow quadrant, that is the page 9, alafu hii 10 iko blank. Let's confirm that. 9, 10. You see? So you have to specify kama ni either Roman numbers or ni the numerals, the 1, 2, 3s that we are used to, or it's the I, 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 V. Hivyo sasa hadi whichever numeral that is used. So when printing such a document, pay key attention to this. Na ndio maana nilisema hii box ndio unafaa kufuata. Mostly usifuate, juu hata hii haina page number hapa, lakini ukitaka kuprint hii una print IV. But it's always safest kama unataka kuprint a specific page, just scroll to that page, Control P, click on current page, na itakuprintia. So that's only the only thing that tunafaa kuangalia kwa document iko na numerals. Pia kwa Word unaweza pata, okay, hii document yangu haina hizo the Roman numbers, it only has numerals. Again, kama ni kwa Word or whichever other document that you're printing, regardless na hapo yenye iko, check kama ni numerals pekee ama pia kuna numbers and print appropriately. And that's the end of our lesson. Asante sana kwa kusikiza hadi mwisho. Naitwa Gathiu. Kama hii video imekusaidia, make sure you like it, leave a comment, share na sana sana usubscribe. Asante.